Baba Vanga, nabii asiyeona, alidai kuona mbali zaidi ya miaka 5,000 ijayo. Katika historia ya dunia, kuna watu wachache ambao majina yao huendelea kuzungumzwa hata miaka mingi baada ya kifo chao, si kwa sababu ya utajiri, si kwa sababu ya mamlaka, bali kwa sababu ya kile walichoaminiwa kuwa nacho, karama ya kipekee ya kuona yajayo. Mmoja wa watu hao ni Baba Vanga, mwanamke kipofu kutoka Bulgaria ambaye hadi leo dunia bado inashtushwa na maono yake ya ajabu. Alitabiri matukio ya vita, vifo vya viongozi, kuibuka kwa makundi ya kigaidi, hata hatima ya dunia karne nyingine zijazo. Karibu Afrika Huru, mahali pa simulizi za kweli za kusisimua na za kipekee kutoka duniani kote. Kama unapenda hadithi zenye undani, ushahidi na uchambuzi wa kitaalamu, bonyeza alama ya kidole gumba, lakini usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata taarifa hizi. Baba Vanga alizaliwa kama Vangelia Pandeva Dimitrova mnamo tarehe 3 mwezi Oktoba mwaka 1911 katika kijiji cha Strumica, eneo lililokuwa sehemu ya milki ya Ottomani, yaani Macedonia ya kaskazini ya sasa. Utoto wake haukuwa wa kawaida. Alipokuwa na umri wa miaka 12, kimbunga kilimchukua na kumtupa mbali. Macho yake yalijeruhiwa vibaya kiasi kwamba alifanyiwa upasuaji wa haraka, hakuwahi kuona tena. Huo ndio ulikuwa mwanzo wa maisha mapya, maisha ya kuwa kipofu alidai kuona yasiyoonekana kwa jicho la kawaida. Kwa mujibu wa yeye na mashuhuda wake, muda mfupi baada ya kupotea, macho yalianza kuona matukio yajayo, kusikia sauti za watu waliokufa na kutoa ushauri wa maisha kwa maelfu ya watu walioaminika kumwona. Katika maisha yake, Baba Vanga alihusishwa na nabii kadhaa za kushtua ambao baadhi yao walidai umetimia baadaye. Namba 1. Shambulio la Septemba 11 mwaka 2001 nchini Marekani. Ndugu wawili wa chuma wataangushwa na ndege ya chuma na damu isiyo na hatia itamwagika. Hilo ni tukio la Septemba 11. Wafuasi wake waliamini alimaanisha mnara pacha wa WTC. Wakati huo, miaka kadhaa kabla ya tukio hilo kutokea, kauli hiyo ilichukuliwa kama ya kawaida tu hadi ilipotimia. Jambo la pili ni ajali ya nyuklia ya Chernobyl, yaani mwaka 1986. Alidai kuona moshi mweusi juu ya ardhi na watu wakilia bila msaada. Baadaye tukio la Chernobyl lilithibitisha hofu ya watu juu ya maono hayo. Jambo la tatu ni kifo cha Princess Diana mwaka 1997. Wapo waliodai kuwa alitabiri kwamba mwanamke maarufu mrembo kutoka familia ya kifalme atafariki kwa ajali ya ghafla na kusababisha huzuni duniani kote. Jambo la nne ni kuinuka kwa ISIS. Kwa miaka ya 1980, Baba Vanga alizungumzia vita takatifu kutoka Mashariki ya Kati vitakavyosababisha ghasia duniani. Wafuasi wake walihusisha na kuibuka kwa ISIS.
Jambo la tano ni rais mweusi wa Marekani. Aliwahi kusema kuwa mtu mweusi mwenye damu ya Afrika atakuwa rais wa Marekani na ataiongoza kwenye mgogoro mkubwa. Obama alichaguliwa mwaka 2008 na aliongoza wakati wa mzozo wa kifedha duniani.
I, Barack Hussein Obama, do solemnly swear
That I will execute the office of President to the United States faithfully.
That I will execute
Faithfully the office of President of the United States, and will, to the best of my ability,
the office of President of the United States faithfully, and will, to the best of my ability,
preserve, protect, and defend the Constitution of the United States.
Preserve, protect, and defend the Constitution of the United States.
So help you God.
So help me God.
Congratulations, Mr. President. All the best wishes.
Na hizi ni nabii za miaka ijayo. Baba Vanga hakuishia katika karne ya 20 tu. Alidai kuona hadi mwaka 5079, mwaka ambao alisema kuwa dunia itaisha, yaani utakuwa ni mwisho wa dunia. Na uwapa ni baadhi ya unabii wake wa miaka ijayo kama ilivyorekodiwa na wafuasi wake. Mwaka 2025, vita kubwa ya baridi barani Ulaya ikiibua mzozo wa dunia. Na mwaka 2033, maji ya barafu kuyeyuka na bahari kupanda. Mwaka 2046, viungo bandia vitakuwa maarufu sana, binadamu kubadilishwa. Na mwaka 2088, ugonjwa mpya wa kuzeeka ghafla utagundulika. Mwaka 2100, binadamu watatumia jua kama chanzo kikuu cha nishati hata usiku. Na mwaka 3797, dunia itakuwa haitoshi tena kwa maisha ya binadamu. Binadamu wengi watahamia sayari nyingine. Na mwaka 5079, mwisho wa maisha duniani, Baba Vanga alisema dunia itafikia kikomo chake. Pamoja na kufanikiwa, lakini upo utata na mashaka. Pamoja na umaarufu wake, Baba Vanga hakukosa wakosoaji. Wanasayansi wengi wanasema hakuna ushahidi wa kisayansi kuthibitisha unabii wake. Lakini pia unabii wake haukuwa na maandishi, bali simulizi za watu waliomtembelea, hivyo unaweza kuongezwa au kupotoshwa. Wengi wanaamini nguvu ya confirmation bias. Watu huamini tu unabii uliotimia na kusahau aliyoukosea. Baba Vanga alifariki mnamo Agosti 11 mwaka 1996, lakini jina lake halijawahi kuzimika. Anaendelea kuwa gumzo kwenye mitandao, vitabu na hata vipindi vya television. Watu wengi huamini bado kuna mengi aliyoyasema ambayo yanakuja kutimia. Katika dunia ya sayansi na teknolojia, bado kuna maswali ambayo hayawezi kujibiwa. Baba Vanga, mwanamke kipofu kutoka kijiji kidogo, aligeuka kuwa sauti ya hofu, matumaini na kitendawili kwa karne nzima. Je, alikuwa na kipawa au alikuwa mwanadamu wa kawaida aliyeingizwa kwenye hadithi kubwa? Karibu Afrika Huru kwa makala zaidi kama hii. Bonyeza kitufe cha kusubscribe, like, comment na shiriki video hii ili tuendelee kufichua historia na siri zilizojificha duniani.